Ndugu katika iman, وقد جاء الأحاديث الصحيحة عن النبي صلى الله عليه وسلم, na zimekuja hadithi zilizokuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amiratun bitamassuki bisunnah, zenye kuamrisha kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad akhraja al-Imam at-Tirmidhi fi jami'ihi, ametoa al-Imam at-Tirmidhi katika jami'i yake hadithi an Abi Najih Irbad ibn Sariyah, kutoka kwa Abu Najih Irbad ibn Sariyah, annahu qala wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan muwaddi'i, maw'izatan alituwaidhi Mtume, alitupa mau'idha Mtume sallallahu alayhi wasallam, dharafat minha aluyun, yalibubujikwa machozi, macho yalibubujikwa machozi kutokana na mau'idha hayo. Wawajilat minha alqulub, na nyoyo zikapatwa na hofu kutokana na mau'idha hayo. Faqulna ya Rasul Allah, tukasema ewe Mtume wa Allah, inna hadhihi mau'izatu muwaddi'in, kwa hakika haya ni mau'idha ya mtu mwenye kuaga. Faausina, basi tuusie ewe Mtume wa Allah. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika yale ambayo amewahusia masahaba wake, fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, shikamaneni, lazimianeni na sunna zangu, lazimianeni na mwongozo wangu na sunna za makhalifa wangu waongofu. Adhu alaiha bin nawajidh, shikamaneni na sunna hizo kwa meno ya magego. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na katika dalili zinazojulisha juu ya uwajibu na umuhimu wa kushikamana na yale yaliyokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote wataingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qila wa man yaba ya rasul Allah, pakasemwa na ni nani atakayekataa kuingia peponi ewe Mtume wa Allah? Qala, Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi basi mtu huyo amekataa kuingia katika pepo.